Mtazamaji wa SQF TV, mimi ninaitwa Pendo Goton. Siku ya leo niko hapa katika viwanja vya Themi Njiro ambapo Nane Nane ndio inafanyikia hapa, lakini leo ikiwa ni tarehe 1 bado ufunguzi hujaanza. Ufunguzi utaanza pale tarehe 5 ya mwezi wa 8, lakini kuanzia leo tarehe 1 baadhi ya wafanyabiashara tayari wameshaingia kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao mbalimbali katika vibanda kama jinsi ulivyoona hapo awali nilivyokuonyesha mtazamaji. Mimi nitaendelea kukupa update mbalimbali ambazo zinaendelea ndani ya uwanja huu. Wanawake wameaswa kujitokeza kwa wingi kuonyesha bidhaa zao kwa lengo la kujipatia kipato na fursa mbalimbali. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa wajasiriamali mkoani Arusha Bi Usna Abubakari katika viwanja vya Nane Nane vilivyopo Themi Njiro.
Banda yetu mazuri kama mnavyoona, wajasiriamali wamejitokeza kwa wingi pande tofauti tofauti kuja kushiriki kuonyesha bidhaa zao, lakini sio kuonyesha tu na kupata fursa za network mbalimbali za watu, kwa sababu unapoleta bidhaa yako sehemu kama hii sio lazima kuuza, lakini itaonekana. Kuna mwingine unaondoka hapa anakupigia simu anakuambia nilipenda bidhaa yako, naomba nahitaji, aidha kwa wingi, aidha kwa moja moja. Kwa hiyo kwa kweli kwa sisi ambao tunaiwakilisha mkoa wa Arusha, wajasiriamali wanawake wa mkoa wa Arusha, UWAWA ni umoja wa wajasiriamali wa wanawake mkoa wa Arusha, tuko hapa na tumejitokeza kama mnavyoona, wana bidhaa nzuri na bidhaa zao zote ni za wao wenyewe. Ukiangalia kuna decoration ya picha, picha ana design, anaandaa, anafanyiwa grafiki. Sana sana anachoongeza pale ni kuiongezea thamani, akabrandi, akaiweka frame. Ukija pale tuna vifaa tunatumia wanawake, tuna taa, tuna blender, tuna vitu tofauti tofauti. Vyote ni mjasiriamali anaona aongezeje thamani bidhaa yake. Pia hatukuacha nyuma sekta ya utalii. Tuna wadau wetu wa utalii wako hapa ambao atakupeleka mbuga ambayo utaitaka na utaifurahia. Tuna batiki ambayo ni vazi la kiasili, vazi la Kiafrika, vazi la Kitanzania ambalo ni batiki. Lakini pia mbali na hivyo hatujaacha product zetu nyingi. Tuna product za mafuta, tuna vikapu kama mnavyoona, kikapu kizuri. Tuache kubeba vitu vya China, made in Tanzania. Tuna vikapu vinatoka Njombe, vinatoka Iringa. Wote wamekuja wakasema kwa nini tusishiriki? Tuna vifaa vya asili kama mnavyoona, tuna kapu, tuna vibangili, tuna hereni, tuna kila kitu. Yaani banda hili la wajasiriamali wanawake kuna kila bidhaa. Tuna designer wetu pale ambaye anaitwa Anna. Yeye anakudesign kuanzia mavazi mpaka hairing, bango, chain, zote ni kiasili. Zote hawa ni product za wanawake wajasiriamali wa mkoa wa Arusha ambao wamejitafuta na wakasema najipata, wamejipata. Nasema wamejipata kwa sababu huwa wanathubutu na wanakubali kutoka. Haijalishi unawaambia wapi, jamani kuna maonyesho, watakwambia mama tunakwenda. Kwa kiasi walichonacho, kwa uchache walionacho. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kuitangaza bidhaa yao ambayo ni bidhaa ya Kitanzania. Sasa hivi wanasema anza na nyumbani. Tukisema tunaanza na nyumbani ndio kama mnavyoona hapa. Mkiona product zote ni anza na nyumbani. Mnaona tuna mafuta, tuna vikapu, tuna accessory nyingi, tuna batiki. Yaani kila kitu unachokiona tumeanzia nyumbani ili tuwe made in Tanzania.
Aidha, Bi Koena Lema ameishukuru serikali kutoa fursa kwa wajasiriamali na kwenye sekta ya utalii wameomba wananchi kuondoa hofu na kujitokeza kuonyesha bidhaa zao hata kama ni ndogo.
Tunashukuru sana kwa serikali kutoa fursa kama hii kuja kuonyesha biashara zetu. Mimi ni mjasiriamali. Tumefurahi kwa kweli, naona mambo yanaenda vizuri. Tumeshaanza biashara ni siku ya kwanza na tunategemea kwamba tutapata fursa zaidi ya kuweza kuendelea kushare biashara zetu na sisi watu ambao wanapita kuangalia na kadhalika. Tuna biashara hapa ya virutubisho asili from Forever, kutokea Forever Living. Hii kampuni inatokea Marekani na ni mwaka 47 sasa. Virutubisho vyetu vinakuwa mainly based kwenye mmea wa aloe vera pamoja na mimea mingine. Kwa hiyo ni asilimia asili, 100%. Tunahudumia kutoka watoto mpaka wazee, na pia na skin care products tunazo na vitu mbalimbali ambavyo ni vitu muhimu kwa mwili na ambavyo havina madhara yote kwenye mwili. Karibuni sana sana. Tuna kampuni pia ya utalii inaitwa Galilee Link Travel. Karibuni pia kufanya utalii Tanzania. Hicho ni kitu kimoja hapo ambacho kinaingiza sana mapato kwenye nchi, uchumi. Asilimia 25 ya mapato ya nchi yanatoka kwenye utalii. Kwa hiyo karibuni sana sana, mtafurahia vivutio vyetu.
Kwa bei nafuu, na Watanzania tumepata advantage kubwa, hata viingilio vya kuingia kwenye national parks ni vya bei ya chini, vya bei nafuu sana. Hakuna mtu ambaye anaweza akashindwa kusafiri. Kwa hiyo karibuni jamani. Mawasiliano yangu na washauri wanawake jamani, unakuta mtu anafanya biashara anakuwa hajiamini kama ataweza, anaona kwamba labda hiki changu sitaweza kutoka, lakini uwe na ujasiri, chochote ambacho unaweza kufanya, unachokifanya, jiamini tu kwamba unaweza, kwa sababu kila mtu anaanzia chini. Tunasema kwamba tunaanza from the humble beginnings, kila mtu anaanzia chini. Kwa hiyo wewe njoo tu hapa, utafute eneo hapa wakati wa maonyesho, unakuja unaweka bidhaa zako, watu watapita wataona tu na utafanikiwa. Lazima tuanzie mahali, tunaanzia chini tunapanda juu. Kwa hiyo wala wasikate tamaa, wawe na ujasiri kabisa wa kuja hapa. Hata wanaume pia, sio wanawake peke yao, hata vijana. Tena sasa hivi hasa vijana ambao wamemaliza vyuo hawana kazi, hawana ajira, hizi ndio fursa ambazo wanaweza wakazifikiria kuzifanya ili kuweza kupata maisha, kupata namna ya kuishi na kupata kipato.
Vilevile Bi Teddy Richard amesema kuwa msimu huu bidhaa za asili zimepungua tofauti na sehemu nyingine, kwani hazina madhara yoyote katika mwili wa binadamu.
Kweli msimu huu mambo yamekuwa ni mazuri sana kwa sababu tumepunguza vitu vyetu, bidhaa zetu ambazo ni za asili. Tunauza bidhaa mbalimbali ambazo zimetengenezwa kwa kutumia mimea na mbegu, na bei zetu ni za chini kabisa, bei ambazo zinamfaa Mtanzania wa aina yoyote. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wapendwa wetu, wateja wote wenye nywele za dawa, wenye nywele za natural, waje wachukue bidhaa mbalimbali ambazo zimeshuka bei. Ni bidhaa nzuri ambazo zinajaza nywele, zinasaidia nywele kujaa, lakini zinafanya nywele zinakuwa soft. Kama nywele zako zimekatika sana au nywele hazina mvuto, nywele zimekuwa nyekundu, nywele zinawasha, nywele zinakuwa na mba sana, uje ujipatie bidhaa mbalimbali. Ni bidhaa ambazo zinafaa nywele za dawa, nywele za asili. Mwaka huu maandalizi yamekuwa mapema sana, tumepatiwa sehemu mapema na tunaamini ya kwamba tutapata wateja.
Nayo mabanda ya masuala ya kidini hayakuachwa nyuma, wamesogea karibu kwa ajili ya maonyesho haya. Lengo ni kuwakutanisha na wadau mbalimbali kwa ajili ya kusambaza Injili.
Naitwa Mchungaji Frank Maxon Mng'ong'o, ni mratibu wa vijana wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kutokea makao makuu hapa Arusha. Tunamshukuru Mungu kwa neema ya Mungu mwaka huu 2025 kama kanisa tumeona ni vema kufika na kushiriki maonyesho haya ya Nane Nane katika kuhakikisha kwamba katika kutangaza Injili basi inafika mahali popote pasipo kujali mazingira au na hasa maeneo yote yalipo watu tunapaswa kufikisha Injili. Kwa hiyo tumeona kama kanisa ni vema tufike hapa, ikiwa ni pamoja na kuleta bidhaa zetu ambazo tumeleta kama vitabu mbalimbali vinavyotengenezwa na kanisa, lakini pia vingine vinasambazwa na kanisa letu, na pamoja na vitu vingine kama vile tunazo Biblia, lakini tunavyo vitabu vyetu vya Tumwabudu Mungu Wetu, vitabu vya kalenda nyumba kwa nyumba, na vitabu vya mafundisho, Biblia za watoto, vifaa vya ushirika na mambo mbalimbali. Na zaidi sana tunashukuru serikali kuruhusu watu wameweza kushiriki maadhimisho haya Nane Nane mwaka huu, lakini na sisi kama kanisa kupata fursa ya kushirikiana na wadau mbalimbali imekuwa ni fursa na nafasi kubwa sana, na watu mbalimbali wanaendelea kuona jinsi ambavyo kanisa na tunaendelea kushirikiana na tunahakikisha tunawafikia wananchi ili kuwahudumia kimwili na kiroho pia kwa kushirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mtazamaji, ni taarifa mbalimbali ambazo nimekurushia tokea hapo awali mpaka sasa, ambapo nimekuambia kwamba siku ya leo ni ufunguzi tu, yani ni baadhi ya vibanda vimekuja, wafanyabiashara wamekuja kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao, lakini ufunguzi utafanyika pale tarehe 5 ya mwezi wa 8. Ninaamini kabisa mtazamaji pamoja na wananchi mmejiandaa vema kuja kuona bidhaa mbalimbali ambavyo wafanyabiashara wetu wamejiandaa kwa ajili ya kuonyesha nyinyi ili muweze kujipatia kuona kwa uzuri zaidi. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025. Ulikuwa na Mipendo Godson, nikutakie wakati uliokuwa mwema.